Uchaguzi wa 2019 ulipita na kwamba tuko katika uchaguzi huu wa mwaka huu, lakini kikubwa uelewe kwamba hapa katikati kumetokea mambo mengi ikiwemo 4R za Mheshimiwa Rais, ustahimilivu, maridhiano. Kwa hiyo yamefanyika ili kuja kufanya siasa nzuri, na nataka nikuambie katika hizo 4R na mazungumzo na maboresho, unajua 2019 ilikuwa kuna kupita bila kupingwa. Safari hii hamna. Sasa uone tu kwamba ni maboresho na ni hatua moja kubwa, yaani useme tu kwamba hata utakapobaki peke yako lazima upigiwe kura ya ndio ama hapana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni tofauti kabisa na 2019 kwamba hawa wameshapita bila kupingwa. Safari hii hamna kupita bila kupingwa. Hata akibaki wa CCM, hata wa chama kingine atapigiwa kura za ndio au hapana.
Kwa hiyo ni wazi kwamba wakati ule tulifanya makosa, sio?
Hapana, mi niseme siwezi kukiri hivyo. Unajua kila kitu ni process. Hata katiba zinabadilishwa, kanuni zinabadilishwa kutokana na mazingira hayo au changamoto iliyojitokeza. Kwa hiyo mi niseme kwa uchaguzi huu tukisema utakuwa huru na haki, na maanisha hivyo kutokana na utekelezaji na mapokeo mazuri ya 4R za Mheshimiwa Rais, lakini pia mabadiliko ya sheria na kanuni na tume zenyewe za kusimamia uchaguzi. Kwa sababu safari kutakuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo kule wa 2020 hakukuwa na tume huru ya uchaguzi.